Yes, so friends, welcome back. Tunaendelea. Sasa tunachofuatia, tunachotaka kufanya hapa ni kuseti WordPress kwenye local environment. Sasa kuseti WordPress kwenye local environment kuna faida kwanza, kwamba kama nilivyosema mwanzo, itakupa uhuru au faida ya kufanya changes kwenye web, kwenye kompyuta yako direct bila hata kuwa online, lakini pia itakuwa inakusaidia kutengeneza website bila hata kuwa na hosting au domain. Lakini at the end ukikamilisha website yako unaweza ukaihamisha, tunaita WordPress migration, website migration, ambayo unaweza ukaihamisha kutoka kwenye hiyo localhost yako na kuifanya iwe live. Na ukiifanya iwe live sasa ndo mtu yoyote anakuwa ana uwezo wa kuona hiyo website yako. Okay, so that's how things works. So I'm going to show you everything how it works right now. Okay, so kitu ambacho tunakifanya sasa, kitu ambacho huwa kinafanyika hapa ni kwamba tuna set au tuna kwa lugha rahisi niseme tuna download ile file ambayo tumeidownload ya WordPress hii, tuna extract. So ninaweza nikai open hapa ukaona ina ka faili kameandikwa WordPress. Sasa ukisha download ile localhost ya kwako, in that moment mimi ninatumia server localhost ambayo mimi naitumia inaitwa XAMPP. Okay, hii hapa XAMPP. Sasa ukidownload XAMPP huwa tuna install kwenye directory au yani kwenye folder ya kompyuta yako ya hii hapa. So ngoja nikuonyeshe. Yes, so nikija hapa umeona hii kwenye folder yako hii waga inakuwa kwenye local disk C. Hii folder inakuwa imeandikwa hapa XAMPP. Umeona XAMPP. Nikiklik XAMPP kuna faili au folder inaitwa htdocs hii hapa. So unaingia local disk C, unaingia XAMPP, unaingia kwenye ht folder hapa, ht folder, htdocs hii. Nikiklik hapa, sasa hizi ni baadhi ya websites ambazo nazifanyia kazi. Lakini sasa na wewe ile WordPress ambayo tumeidownload inabidi tuje tuiweke hapa. So kumbuka nimeifungua kwa kutumia zip, hii hapa zip. So ninaweza nikanyanyua hii folder hii nikaja nikaiweka hapa. Okay? Ina maana ita extract itaweka hapa. Lakini njia nyingine unaweza uka extract ukabonyeza hapo, imeshahama hii hapa. Unaweza ukabonyeza hapa hivi, unaweza ukaja ukabonyeza hapa, ukabonyeza extract to, ukaja ukachagua this PC local disk C, then ukachagua hapa XAMPP, utafungua hapa kwenye XAMPP, utakuja hapa kwenye htdocs, na maana ukiselect hapo ukibonyeza okay, bado itakuja itakaa hapa. Kwa hizi ni njia tu tofauti za kufanya hivyo. Sasa ukishahakikisha kwamba ile WordPress ambayo umedownload file ya WordPress umeiweka kwenye local disk C XAMPP kwenye htdocs, kinachofuatia sasa ni tunakuja kwenye XAMPP yenyewe sasa. So hii XAMPP kama unakumbuka mimi nimeshai open, nadhani nimei open mara mbili. I'm going to close one. Hii hapa hii. Sasa unachokifanya kwa WordPress, kwa kutumia WordPress ambayo inakuwa powered na PHP, huwa inafanya kazi kwa kutumia two services. Ya kwanza module ni Apache ambayo ni Apache server, lakini pia tunatumia MySQL database. Hii hapa MySQL database. Kwa unatumia Apache, unatumia na MySQL database. Ukishatiki hizi zote ukaona zina run, yani hapa zina run hapa, ikiwa ni port hii hapa na hii port 3306, utabonyeza sasa kwenye admin hapa, admin itakufungulia port ya au hii local disk hii hapa PHP my admin, ambapo hapa ndo tunakuja kutengeneza database. So kutengeneza database unakuja hapa tu unabonyeza new hapa hivi, unaona, unabonyeza new, bonyeza tu new inakuletea database name. Hii tutaiita WordPress, ya nitaita WordPress, then unabonyeza create database. Inachukua tu muda kidogo, inakwambia WordPress database created. Na ukija hapa unaona tayari database yetu ipo created hapa, umeona? Yes. So database kama ipo created, ya tunakuja sasa tuna check kwenye ile folder yetu. So turudi hapa kwenye folder, folder ya XAMPP, tutakuta baadhi ya contents hizi hapa hizi. Kwa hizi contents ambazo tutafanya, unakuja kwenye folder ambayo inawakilisha au inatunza taarifa za database ambayo ni hapa PHP config sample. Okay?
Utakuja uta right click, utai rename kwanza, hii itakuwa PHP config. Yani itakuwa PHP config hivi. Una save. Alafu sasa una open, una right click, una open. Mimi hapa natumia Visual Studio Code. Kama hauna Visual Studio Code, unaweza ukaiedit hii kwa kutumia notebook, notepad. Itakuja notepad ambayo ipo default kwenye kompyuta yako. Lakini mimi natumia hii, lakini haina shida. Nitazoom in hii page. Okay. Yes, let's zoom this page. Yeah, okay. Yes, hivi. So ukija unakutana na hizi options ambapo kuna database name, username, password and localhost. Sasa database name, kumbuka kule tuliita database yetu tuliita WordPress. Haijalishi unatumia notepad, not nini, yoyote utakuja hapa utaandika WordPress ambayo ndio database name, lakini sio kwamba mpaka database name ya WordPress, unaweza ukaita hata jina lako, whatever, it's up to you. Sasa kwenye localhost, kwenye user huwa tunatumia root, okay? Root ndio username, root. Na kwenye localhost huwa tuna password. Kwa hiyo kwenye password unapaacha hivyo hivyo. Okay? Ukishapacha hivyo una save, unabonyeza control save kwa mfano mimi hapa, au nakuja hapa nina save hapa. Nikisha save sasa inarudi kwenye ile ile, ina maana hii tuishaifanyia configuration. Ambacho nitakifanya sasa, nakuja kuinstall WordPress kwenye database, na hiyo inafanyika automatic. Kumbuka nimeshaweka kule jina la database. Kwa hiyo nikija hapa tu nikabonyeza hivi, kaja hapa nikaandika, unaandika hivi localhost, okay, localhost slash, then naweka folder hii hapa, naweka jina la folder ambapo WordPress ipo. Hii hapa folder, ambapo folder kwenye htdocs tumeita WordPress. So nitaandika localhost slash WordPress, okay? WordPress. Okay, ukijaribu kurun hii inabidi ifanye kazi. Kwa kuwa tumesha connect na database inabidi ifanye kazi. Ikifanya kazi inakuletea option ya kuinstall sasa WordPress yenyewe. Kwa mfano hapa lugha ni English, nitaacha English, nitabonyeza continue. Kama utakuwa hujaweka password database haitakubali. Then itakuletea welcome, site information, labda hii site yetu tunaita RodLine. Username labda nitaita RodLine. Hizi username tunakuwa tunazitumia kulogin. Kwa in case ume log out then unataka kulogin tena kwenye WordPress, itakuhitaji uweke tena username na password. Kwa hakikisha hii username unaikumbuka, yani usisahau. Okay? Labda RodLine, hiyo nitaikumbuka, na hii password ngoja niweke password labda ambayo nitaikumbuka. Okay. Mfano hii hapa, okay? Yes, email hapa, email unaweka email ambayo ikitokea changamoto umesahau password nini unaweza kutumia ku recover. So in this case labda niweke hii hapa ya kwangu, au niweke ya business, niweke hivi, niweke hii info@rodline.co.tz hivi hapa. Yes. So baada ya hapa nita click install now. Sasa kitu ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba kama unafanya kazi kwenye hosting, ambapo pia tutaona jinsi ya ku install WordPress kwenye hosting, utaona kwamba kwenye hosting hivi vitu vyote vinafanyika automatic, au uta create database au utafanyaje, kila kitu kinafanyika automatic. Kwa hiyo sisi tukiclick install hapa inabidi ikubali installing WordPress. Yes, umeona WordPress successfully installed. Sasa tuna click hapa login, tunaweka username RodLine, kumbuka username RodLine, then password tunaweka ile password ya @2 320. Okay. Nikibonyeza hapa inabidi ifungue ilete dashboard ya WordPress. Yes, umeona imeleta dashboard ya WordPress, lakini ina run under local. So hapa utakuja unaweza ukaanza kutengeneza website yako, lakini pia inafanya kazi kwa localhost. So ikitokea umezima XAMPP, kama unakumbuka XAMPP ndo localhost yako, ndo server yako at this moment. So ukitokea hapa XAMPP hii umekaja ukazima mojawapo ya hiki kitu, labda MySQL database, then ukarefresh website yako, basi website yako itakuwa haiko online, itagoma, of course, itaferi. Ona inaferi. Lakini pia tuki enable tena, tukirudishia sasa ile MySQL database, tukirefresh tena website yetu itabidi hapo itakubali. Okay, start, ngoja tu start tena. Yes, hapo imekubali. So nikirefresh hapa website yetu inarudi. You see, Website imerudi. Kwa sasa hapa inabidi uelewe kwamba MySQL database ndio inatumika kurani database za WordPress, lakini pia Apache server ndio inatumika kurani PHP, lakini pia kwenye WordPress inafanya the same thing, okay? Yes. Kwa hiyo hii ndio njia rahisi ya kuinstall. Kwa hiyo kama unahitaji kuanza kujifunza kutumia kompyuta yako tu, ina maana wewe utatumia hivi kwa sababu utakuwa haujanunua hosting. Lakini pia kwa wale ambao wanahitaji kununua hosting, tunaendelea hiyo stage, nadhani ndio inafuatia. Tutaona hosting and domain, jinsi gani ya kupata hosting, lakini pia tuta install kila kitu mpaka tufikie kwenye dashboard ya WordPress kama tulivyofikia hivi. Tofauti ya localhost dashboard na live na dashboard ambayo umepata kwenye domain ni kwamba hapa juu itakuwepo jina la biashara au domain ambayo umenunua. So ina maana mtu akicheki hiyo domain sehemu yoyote worldwide duniani ataona website yako. Lakini hii hapa ni kwamba mtu yoyote hawezi kuona kwa sababu iko local. Kwa hiyo wewe tu mwenye kompyuta ndiye unaweza kuona hii website. So thank you very much friends for watching. Let's meet into another session ambapo tutazungumzia another thing in detail.